Pati muhimu, pati yani nilivyorudi nyumbani ilibidi kwanza tufanye pati mbili kwa sababu ya kwanza nilivyofika siku ile tu, bahati mbaya ilibidi nianze kupitia mambo ya serikali na nini, maanake mkuu wa mkoa alituma mwakilishi wake akaja akanipokea uwanja wa Kilimanjaro wa kimataifa wa Kilimanjaro. Baadaye nilienda sehemu na jamaa zangu na marafiki tukafanya sherehe kidogo, lakini walinionea huruma, ikabidi tumalize tu mapema nikapumzike, na kweli nilikuwa nimechoka. Nilirudi nimepungua sana kwa sababu safari yote kwa miezi miwili nilipoteza kilo 10, yani sasa na paundi 22. Ni nyingi sana. Mimi mwenyewe sina mwili mkubwa sana, sina kitambi wala sina hata mashavu hapo sema ningeweza kubeba hata kilo nyingi kabla ya kwenda Everest. Lakini hivi nilivyo nikapunguza tena kilo 10 kwenye safari kwa sababu ya ugumu wa safari. Kwa hiyo nilikwenda kupumzika nyumbani na baada ya wiki mbili tufanya tena sherehe nyumbani na marafiki na jamaa, tukafurahia kwa kurudi kwangu mimi salama nyumbani na kwa kujumuika nao tena, kwa sababu ilikuwa ni jambo kubwa na jambo zuri. Achilia mbali la mimi kuwa Mtanzania wa kwanza, achilia mbali la mimi kuweza kufanya na kufika, kutembea na kufika mlima Everest. Kile cha mimi, kitendo cha mimi kurudi nyumbani salama ndio kilikuwa kitu kikubwa cha sisi kufurahia na kufanya sherehe pamoja.
You can tell her hi weird.
That's a fantastic achievement. Wilfred's now been here in Scotland for nearly 5 weeks, and during that time he's been working in every school that has a partnership, both secondary schools and primary schools. He's spoken to over 5,000 young people and shared his experience in film, and has been open to every question that young people would throw at him or raise with him. So Wilfred has been doing this in schools here in Scotland for the last 5 weeks. Wilfred has become something of a local hero. Everywhere he goes, the young people who he's met are inspired by what he's doing and want to become involved. They want to know what happened, they want to know how he did it. They have hundreds of questions.
Nimekuja huku Uingereza kwa sababu mmoja wa wadhamini, kulikuwa kuna wadhamini mbalimbali. Mmoja wa wadhamini kutoka huku alinidhamini na wanashughulika na Twende Pamoja, ambapo ni trust ambapo inajishughulisha na mambo ya uhusiano kati ya shule za Tanzania na shule za Uingereza huku Scotland.
And I've been involved in partnerships with schools and communities in Tanzania in the Kilimanjaro district since 1983.
Nimefurahi kuja huku kwa sababu nimefanya workshop nyingi, yani nimeongea na wanafunzi. Mpaka sasa nimeongea na wanafunzi zaidi ya 5,000 au nimeongea na watu zaidi ya 5,000, ikiwa ni pamoja na kuonana na baadhi ya waziri wa huku, viongozi wanaotengeneza mambo ya katiba na vitu mbalimbali. Tukaongea mambo mengi kuhusu Tanzania, mambo mengi kuhusu uhusiano wa Tanzania na Scotland, mambo mengi kuhusu maendeleo ya Tanzania na vitu mbalimbali. Na pia nikawashirikisha safari yangu ya Everest, na walifurahi sana na walishangazwa kitu kimoja tu kwamba kwa nini hawajasikia kupitia vyombo vya habari vya Tanzania kuhusu habari zangu mpaka mimi nimefika. Nikamwambia anyway, ni kitu kidogo cha Watanzania kufahamu kuhusu kupanda mlima, kuhusu mlima Everest. Sio watu wengi wenye interest ya kupanda mlima, sio kitu cha Waafrika kuhusu kupanda mlima. Wanaona kwamba kupanda mlima ni uzungu uzungu zaidi, umekaa na uzungu uzungu, wazungu ndio wanapenda kwenda milimani. Sisi tunatuambia tufanye kazi na tunataka tulipwe, tunataka tuone. Lakini kupanda mlima malipo yake ni malipo ambayo huwezi kuyashika kwa mkono, huwezi kuyaona kwa macho. Malipo yake ni kufurahia kuona kwamba una uwezo ukajituma, unaweza kujituma na kufanya vitu ambavyo vikakusaidia katika maisha, au ukaongea na watu ukawapa mwongozo mpya, ukawapa mwamko mpya katika maisha kwamba Umepanda mlima, ulikutana na vitu gani vya kutisha, ukafanikiwa, ukawapa msukumo mpya katika maisha yao. Kwa hiyo umewasaidia watu kwa namna moja au nyingine. Sio lazima umpe mtu fedha, unaweza ukamsaidia kwa kumuelewesha, kwa kumpa mifano, kwa vitu kama hivi, kama mimi nilivyopanda mlima Everest.
With Wilfred coming to Scotland and with the development at this particular point now of the Hand in Hand project, His Excellency came here and has spent 3 days this week visiting different schools and communities and groups to help support the development of the Hand in Hand project with Twende Pamoja, and also to meet Wilfred and to spend time with him, recognizing his achievement.
Nikiwa huku Scotland, Edinburgh, nilifanikiwa kufanya uwakilishaji au uwakilishi wa uzoefu au yale yote niliyojifunza kutoka mlima Everest. Na moja katika matukio niliyofanya ilikuwa ni katika shule ya sekondari ya Holyrood, ambapo kulikuwa kuna mwaliko wa zaidi ya watu 200. Balozi wa Tanzania kwa Uingereza anaishi London, Mheshimiwa Peter Kalage alikuwepo na baadhi ya watu mbalimbali. Alikuwepo pia Monsinya ambaye ndo msimamizi wa parokia moja hapo huku. Alitakiwa kuwepo kardinali, lakini kwa sababu ya matatizo kidogo hakuweza kuhudhuria. Nilifurahi kuonana naye kwa sababu alitamani kumuona Mtanzania wa kwanza aongee naye, na uzuri nilikutana naye. Nilifurahi kujua kwamba ni mtu mzuri, kwa maana ya kwamba hamna mtu mbaya, ni mtu mzuri kwamba anapenda kusikiliza mtu, anapenda kuongea na mtu vizuri. Alinisikiliza vizuri, akapima uwezo wangu wa kufikiri na kuongea, tukaongea mambo mengi kwa undani na kwa kirefu. Akahitaji vidhibitisho vya mimi kwenda kupanda mlima Everest, alivipata bila vikwazo, na akafurahi sana kuona mwamko wa watu wa huku, ambapo alisikitishwa sana na vitu ambavyo vilivyotokea Tanzania kwamba hakuna mwamko mkubwa kama nilivyopata Scotland. Alishtuka sana mimi kuona kwamba watu wanahitaji mimi niongee sana kwa muda mrefu na wao. Manake baada ya kufanya uwakilishi au presentation ya katika shule ya Holyrood, nilihitajika kujibu maswali na karibu lile holi lote au karibu sehemu yote ile ilinihitaji mimi kujibu yale maswali kwa wakati ule ule. Na waliuliza maswali mengi sana kuhusiana na safari yangu, kuhusiana na mimi kuhusika na Twende Pamoja, mimi kuhusika na shughuli za mashule. Kwa hiyo niliongea na mheshimiwa kwa undani baada ya tukio lile, manake siku hiyo hiyo ndo alikuwa amefika, na ikabidi kesho yake au jioni ile tukaongea kwa undani kuhusu safari yangu ya huku, safari ya Everest, mapokezi yangu Tanzania. Kidogo akasema kuna uhitaji, kuna ulazima wa Tanzania kuelimishwa kuhusu hili swala ili Wilfred uweze kupata, uweze kutambulika kitaifa kwa sababu umefanya kitu kikubwa kwa taifa la Tanzania. Na alifurahi sana na mimi nimefurahi kukutana naye.
Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania.